Siku ya leo tuko pamoja mahali hapa ili tupate kuzungumzia neno moja ambalo linasema kuhusu tunda la Roho. Ni hilo ndilo neno ambalo tunataka tulifundishe kwa jioni ya leo kwa ajili ya wasikilizaji. Na mimi ambaye ninayesema kwa muda huu ni mchungaji Apalale Ause Kitenge, na niko pamoja na mchungaji hapa. Anaweza kujitambulisha mwenyewe ili mumsikie.
Ndiyo, ndiyo. Ndiyo, ndiyo. Ya, karibu sana hapa wasikilizaji hapo kwenye kipindi cha Fuata Biblia Ikuongoze. Kama gisi mchungaji Pastor Pala ametoka kusema, tuko hapa siku ya leo hii. Siku ya leo tunashuti kwa nje, siku ya leo tunashuti nje. Na mimi ni mchungaji Matoleo na niko mmoja wa viongozi katika kipindi cha Fuata Biblia Ikuongoze. Na siku ya leo tunakusanyika hapa nje ili tupate kuchangia neno fulani. Karibuni kabisa upate kuambatana nasi.
Ndio, na nafikiri nyuma ya kamera tuko na Evangeliste Malipo. Hamwezi kumuona, siku nyingine mtamuona wasikilizaji wetu.
Ndiyo, ndiyo. Ndiyo, ndiyo.
Ndio, kama jinsi mchungaji Matoleo anatoka kusema, ndio leo kabisa tunafanyizia mafundisho yetu kwa nje, na tunasema ya kwamba tutakwenda kuzungumza kuhusu tunda la Roho. Tunda la Roho. Na hiyo kabla hatujaanza tutasoma kwanza kitabu cha Wagalatia sura yake ya 5 na versi yake ya 22 hadi 23. Kitabu cha Wagalatia sura yake ya 5 na versi yake ya 22 hadi 23.
Sura 5 na verse yake ya 12 hadi 13 nasema hivi.
Ndiyo, soma mchungaji.
12 hadi 13 nasema hivi. Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Hakuna sheria. Amen.
Amen. Tunasikia jinsi Biblia nasema, na pale mahali pale katika kitabu cha Wagalatia panaanza kutaja kwamba lakini tunda la Roho ni upendo. Na hilo neno upendo ndilo ambalo tutakwenda kuliona zaidi sana kwa siku ya leo. Lakini kumbuka ya kwamba tunazungumzia tunda la Roho.
Ndio.
Tunda la Roho. Kwanza lazima tufahamu neno tunda ni nini. Neno tunda ni zao la mti. Zao la mti. Kama hivyo ukitizama nyuma yetu utaona kuna miiti hapo. Na miiti hiyo ambayo iko hapo ni miiti ya matunda.
Ndio, ndio.
Sasa hiyo miiti ikizaa zile mbegu zake ndo zinaitwa tunda. Ndizo zinaitwa tunda. Kwa hiyo tunda ni zao la mti. Na ni zao ambalo watu wanalihitaji kwa kulila. Lile tunda linasaidia watu kwa kula ili wapate afya njema katika miili yao. Maana hata katika bustani ya Edeni alipoumbika mwanadamu ilibidi kwanza awekewe miiti ya matunda ili msaidie kwa kula, kwa chakula, kwa ajili ya afya. Na ndipo maana tunazungumzia tunda la Roho.
Tunda la Roho.
Tunda la Roho. Kwa hiyo tunda ni zao la mti.
Amen.
Tunda ni zao la mti ambalo watu wanahitaji kulila. Kulila. Na kwa hiyo kama tunazungumza kuhusu tunda la Roho, ina maana pia hata Roho lazima izae matunda ndani mwetu. Hata Roho lazima azae matunda ndani mwetu. Maana watu pia watahitaji kuvuna kwetu sisi kile kitokacho kinachozaliwa ndani yetu ili kipate kuwasaidia, ili kipate kuwasaidia, ili kipate kuwasaidia.
Amen.
Acha kwanza tuone kitabu hichi ambacho tumekisoma cha Wagalatia. Kitabu hichi cha Wagalatia ni kitabu ambacho kimeandikwa na Mtume Paulo. Na hii ilikuwa ni barua ambayo Paulo aliandika akiandikia Wagalatia. Akiandikia Wagalatia. Akawaandikia barua hii ambayo inaitwa barua ya Paulo mtume kwa Wagalatia. Sababu gani ya Paulo kuandika hii barua? Kwanza, au ulikuwa ni mwaka gani ambao barua hiyo iliandikwa kwa Wagalatia? Barua hii iliandikwa ilikuwa ni mwaka wa 60, yani mwaka wa 60 kabla ya Kristo. Baada ya Kristo, sorry.
Baada ya Kristo. Ndiyo.
Ilikuwa ni mwaka wa 60 baada ya Kristo. Paulo mtume akawaandikia Wagalatia barua hii.
Na sababu ya Paulo mtume kuandikia Wagalatia barua hii ilikuwa ni kwa sababu Wagalatia walikuwa watu wa kugeuka geuka. Yaani Wagalatia walikuwa ni watu wa kugeuka geuka. Nao hawakuwa Wayunani Wagalatia, hapana. Lakini walikuwa washenzi walioingia Yunani zaidi ya miaka 200, zaidi ya miaka 200 mbele ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Yaani ni washenzi ambao waliingia Uyunani. Kumbuka Uyunani ni Ugiriki. Kama tunasema Uyunani, yani tunasema Ugiriki.
Ugiriki.
Yani tunasema Ugiriki. Yeah. Sasa Uyunani, wale Wagalatia ni washenzi waliotoka katika nchi zingine wakaingia katika Uyunani. Na sasa hao watu walikuwa ni watu wa kugeuka geuka, watu wa kugeuka geuka, mara waifuate sheria na mara waifuate neema. Sasa wakawa ni watu wa kugeuka geuka. Na ndio maana kama utasoma kitabu cha Wagalatia utasikia jinsi gani Paulo iko anawaambia, kwa sababu ni watu wa kugeuka geuka. Sasa ikabidi Paulo sasa awaandikie barua washenzi hao ambao walikuwa Uyunani, ambao walikuwa Uyunani. Sasa wakawa ni kama vile Wayunani lakini wa kigeni. Maana mtu unaweza kuwa katika nchi ya kigeni lakini unachukua uraia wa ule nchi.
Ndiyo.
Unachukua uraia wa ile nchi. Ndivyo jinsi Wagalatia hao waliokuwa. Ndivyo jinsi Wagalatia hao waliokuwa. Nao waliingia miaka 200 mbele ya kuzaliwa kwa Kristo. Mbele ya kuzaliwa kwa Kristo. Kitabu hichi cha Wagalatia au hii barua ya Wagalatia ilikwenda kugawanyika kwa sehemu kubwa saba. Iligawanyika kwa sehemu kubwa saba. Kama tuko tunataja hivi ni kwa sababu tuko tunajifunza kwa ajili ya kusaidiana ili tupate kuelewa vizuri. Hata na wewe ukiwa nyumbani, msikilizaji wetu, unaposoma barua hii ya Paulo mtume kwa Wagalatia na kutekeleza mgawanyiko wake, utajua ni nini huko unasoma na utakwenda kuelewa. Tunasema kwamba barua hii inagawanyika kwa sehemu kubwa saba. Sehemu ya kwanza ya barua hii ni ile sura yake ya kwanza, vesi yake ya kwanza hadi vesi ya 5. Hadi vesi ya 5. Na hiyo inasema juu ya salamu. Hiyo inasema juu ya salamu. Kwa sababu kila barua inapoandikwa lazima barua ianze na salamu. Lazima barua ianze na salamu. Kwa hiyo Paulo mtume naye ilimbidi aanze na salamu. Aanze na salamu. Na hiyo ni sura yake ya kwanza, vesi ya kwanza hadi vesi ya 5. Na sehemu ya pili ya barua hii ya Paulo mtume kwa Wagalatia ilikuwa ni habari njema ya Paulo ni ufunuo toka Mungu. Habari njema ya Paulo ni ufunuo toka Mungu. Kumbuka tunasema kwamba Wagalatia walikuwa ni watu wa kugeuka geuka, mara wafuate sheria, mara wafuate neema. Sasa Paulo akapenda kuwaandikia pia wajue ya kwamba habari njema, ile injili ambayo anaowaletea ni ufunuo utokao kwa Mungu, utokao kwa Mungu. Maana wasifikiri ni mawazo yake tu, wala ni mawazo tu ya watu wengine, lakini ulikuwa ni ufunuo utokao kwa Mungu. Na hiyo unapata kwenye ile sura ya kwanza vesi yake ya 10 hadi sura ya pili vesi ya 14. Hadi sura ya pili vesi ya 14. Hiyo ambayo tunatoka kusema ni sehemu yake ya tatu. Sehemu ya pili nilirukia kidogo pale. Sehemu ya pili ni neno kuu. Neno kuu ndio sehemu ya pili ya barua hii. Hiyo ni sura ya kwanza na vesi ya 6 hadi vesi ya 9. Neno kuu, maana kila barua lazima iwe na neno kuu la barua au neno la msingi la barua. Hiyo utapata kwenye sura hiyo. Na sehemu ya tatu ndio ile ambayo nilitoka kuisema pale, ambayo inasema ya kwamba habari njema ya Paulo ni ufunuo toka Mungu. Habari njema ya Paulo ni ufunuo toka Mungu. Nimeshataja ni sura ya kwanza verse ya 10 hadi sura ya pili verse ya 14. Tuone sehemu ya 4. Sehemu ya 4 ya barua hii ya Paulo mtume kwa Wagalatia ni watu wanahesabiwa haki kwa njia ya imani bila sheria. Watu wanahesabiwa haki kwa njia ya imani bila sheria.
Bila sheria.
Kwa hiyo hiyo ndiyo sehemu ya 4 ya kitabu cha Wagalatia. Ndiyo sehemu ya 4 ya kitabu cha Wagalatia. Kwa nini ilibidi Paulo Awaandikie ili wafahamu ya kwamba watu wanahesabiwa haki kwa njia ya imani bila sheria. Maana Wagalatia walikuwa ni watu wa kugeuka geuka, mara wafuate imani ya neema na mara wafuate sheria. Sasa Paulo akapenda kuonyesha kwamba watu wanahesabiwa haki kwa njia ya imani bila sheria, bila sheria. Maana wasifikiri ya kwamba sheria ndiyo inamfanya mtu kuhesabiwa haki mbele za Mungu, lakini wajue ya kwamba ni imani inamfanya mtu ahesabiwe haki mbele ya Mungu bila sheria, bila sheria. Hiyo ndiyo sehemu ya nne, na hiyo sehemu ya nne ni sura ya 2 versi ya 15 hadi sura ya 3 versi yake ya 24 hadi sura ya 3 versi yake ya 24. Nafikiri ndugu yangu msikilizaji, tuko pamoja kwa kusikia, tuko pamoja kwa kusikia. Na sehemu ya tano ya barua hii, sehemu ya tano ya barua hii ni neno kubwa ndani ya maandishi ya mwamini, ndani ya maisha ya mwamini. Neno kubwa ndani ya maisha ya mwamini, ndani ya maisha ya mwamini ni neema, si sheria. Hiyo ndiyo neno au sehemu ya tano, yaani neno kubwa ndani ya maisha ya mwamini ni neema, si sheria. Kwa hiyo Paulo ilibidi awaandikie Wagalatia ili wajue ya kwamba katika maisha ya mwamini neno kubwa ni neema, wala siyo sheria, wala siyo sheria, wala siyo sheria. Oh, kumbe Paulo alifanya kazi kubwa sana kwa kuandikia Wagalatia barua hii ya kwamba wajue neno kubwa ndani ya maisha ya mwamini ni neema, wala siyo sheria. Ni neema wala siyo sheria. Maana wao walikuwa ni watu wa kugeuka geuka, mara wanafuata sheria, mara wanafuata neema au Injili. Kwa hiyo ilibidi awaonyeshe ya kwamba neema ndilo neno kuu katika maisha ya waamini, siyo sheria.
Amen, amen.
Na hiyo tunakwenda kuipata na kuisoma katika ile sura ya 3 vesi yake ya 25 hadi sura ya 5 vesi yake ya 15.
Amen.
Utapata maneno hayo. Ndio, asante. Hiyo ndiyo neno lilikuwa neno la tano hilo ambalo tunasema ya kwamba neno la tano au sehemu ya tano ni neno kubwa ndani ya maisha ya mwamini, ni neema, sio sheria. Na hiyo tunasema ya kwamba unakwenda kuisoma katika sura ya 3 vesi yake ya 25 hadi sura ya 5 vesi yake ya 15. Na sehemu ya sita ya barua hii ni utakaso ni kwa njia ya Roho Mtakatifu, siyo sheria. Utakaso ni kwa njia ya Roho Mtakatifu, siyo sheria.
Sio sheria.
Hiyo ndiyo sehemu ya sita ya barua ya Wagalatia, ya barua ya Paulo kwa Wagalatia. Yaani utakaso ni kwa njia ya Roho Mtakatifu, siyo sheria, siyo sheria, siyo sheria, hapana.
Sio sheria.
Na hiyo tunaipata kwenye sura yake ya 5 vesi yake ya 16 hadi vesi ya 24 na 4. Na jambo au sehemu ya saba, na ndiyo sehemu ya mwisho katika barua ya Wagalatia, katika barua hii ya Paulo mtume kwa Wagalatia. Inasema nini sehemu ya saba? Ni maonyo na maneno ya mwisho. Sasa Paulo akawaandikia sasa maonyo ya kuwaonya sasa, maana walikuwa ni watu wa kugeuka geuka. Ilibidi sasa awahonye kwa mwisho, awahonye kwa mwisho, yaani aseme maneno ya maonyo na maneno ya mwisho kabisa ya kuimalizia barua yake. Na hiyo ni sura ya 5 versi ya 25 hadi sura ya 6 versi ya 18. Hapo kitabu cha Wagalatia kinakwenda kumalizika. Kwa hiyo sisi tunajifunza katika sehemu ya 6 lile neno ambalo tulilosema kwamba tunda la Roho tunalipata katika ile sehemu ya 6. Nafikiri mchungaji tuko pamoja kwa kusikia jinsi gani Paulo mtume alivyoandika hii barua kuwaandikia Wagalatia, kuandikia Wagalatia.
Ndiyo, ndiyo. Ndiyo, ndiyo.
Ndio, sijui kama kuna neno fulani pale mchungaji ulitaka kulisema.
Hapana, hakuna neno fulani ila ninakufuata tu kama vile wengine.
Asante sana.
Ndiyo, ndiyo. Endelea kabisa.
Amen. Tunasema ya kwamba neno letu ambalo ni tunda la Roho tunalichukua kwenye sehemu ya 6 ya kitabu hichi cha Wagalatia. Sehemu ya 6, ambayo hiyo sehemu ya 6 inasema ya kwamba utakaso ni kwa njia ya Roho Mtakatifu, si sheria. Na tunasema ya kwamba ni ile sura ya 5 verse yake ya 16 hadi verse ya 24.
Si sheria.
Hadi verse ya 24.
Ndiyo.
Sasa angalia jinsi gani tunavyolichukua hili neno tunda la Roho katika sehemu ya 6. Maana hili tumelisoma katika ile sura ya 5 verse ya 22 hadi verse ya 23. Tunaona kama hilo limetoka katika ile sehemu ya 6.
Ndiyo, ndiyo.
Limetoka katika ile sehemu ya 6.
Ndiyo, ndiyo.
Tunda la Roho.
Tunda la Roho.
Tunda la Roho. Tunasema tunda la Roho ni zao linalozaliwa ndani ya mwamini na Roho Mtakatifu. Kama jinsi tulivyoona tunda la mti ni zao linazaliwa na mti fulani.
Na mti, ndiyo.
Lakini sasa tunda la Roho ni zao linalozaliwa ndani ya mwamini na Roho Mtakatifu.
Na Roho Mtakatifu.
Yaani mtu akimwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wake kwa haki na kweli na kuungama dhambi zake, lazima Roho Mtakatifu afanye makao ndani mwake. Na anapofanya makao ndani mwake, kama ni mwamini wa haki na kweli, lazima tunda la Roho lizaliwe kwake.
Amen, amen.
Amen. Lazima tunda la Roho lizaliwe kwake.
Amen, amen. Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Maana hakuna Mkristo mwamini wa haki na kweli ambaye amemwamini Yesu kwa haki na kweli na kutubu maovu yake ambaye hana Roho Mtakatifu.
Ndiyo. Hapana, hapana.
Hapana. Ukimwamini Yesu Kristo kwa haki na kweli na kutubu maovu yako, lazima Roho Mtakatifu aingie ndani mwako.
Aingie ndani yako.
Na akiingia ndani mwako lazima azae tunda. Azae tunda.
Amen.
Maana hiyo ndiyo alama ya kuonyesha kwamba unaye Roho Mtakatifu ndani mwako. Lazima tunda la Roho lizaliwe, lizaliwe ndani yako.
Lizaliwe, lipatikane ndani yako kabisa.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Mungu atusaidie sana.
Bwana Yesu atusaidie sana. Amen.
Sana tena sana.
Mungu ni mwema sana.
Amen.
Mungu ni mwema sana. Na tunda au zao hilo lina sehemu kubwa 9 au 9. Ili tunda la Roho Mtakatifu ambalo tunazungumzia ya kwamba Roho analizaa ndani ya mwamini lina sehemu kubwa 9. Hilo tunda lina sehemu kubwa 9. Nafikiri tuko pamoja mchungaji.
Tuko pamoja.
Ya, lina sehemu kubwa 9. Na tutakwenda kuona sehemu zake hizo 9. Lakini labda kwa ajili ya muda hatuwezi kuzigusia zote kwa siku ya leo. Lakini siku nyingine tunaweza kuendelesha. Lakini bado tutaona zile ambazo tutazungumzia, tutakazozigusia na ambazo tutaishia kwazo, alafu zingine tutaendelesha tena siku nyingine.
Ndiyo, ndiyo.
Tunasema ya kwamba hilo tunda la Roho lina sehemu kubwa 9. Na hizo sehemu kubwa 9 zinazaliwa ndani ya mwamini. Na mwamini yoyote anayemwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wake, lazima sehemu hizo zionekane ndani mwake. Mchungaji, na ikiwa kama mwamini yoyote, mtu yoyote atajiita ni mwamini na anasema ana Roho Mtakatifu, kama tunda la Roho alimo ndani mwake, huyo mtu hana Roho Mtakatifu.
Amun, amun.
Maana kuwa na Roho Mtakatifu si kusema kwa lugha, si kufanya miujiza, si kuhubiri sana, si kufanya nini, lakini ni zao la Roho Mtakatifu liwe limezaliwa ndani ya yule mtu, ndipo anaonekana ya kwamba ana Roho Mtakatifu ndani mwake.
Hapana. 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 Ndani yake. Ndiyo. Ndiyo kabisa.
Maana hauwezi sema ya kwamba kwenye huu udongo kuna mti wa mwembe au kuna mwembe kwenye shamba hili, na kwa lile shamba alionekani tunda la mwembe likichipuka pale.
Anaonekana,
Haiwezi kuwezekana.
haiwezekani. Ndiyo.
Lazima ule mwembe uonekane umechipuka pale na uzae matunda, uzae matunda.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo. Ndiyo, ndiyo.
Lakini kama utachipuka mwembe ambao hauzai miembe, matunda ya miembe, ina maana huo ni mwembe mwitu.
Ndiyo, ndiyo.
Ina maana ni mwembe mwitu.
Mwembe mwitu, ndiyo, ndiyo. Mwembe mwitu huyo.
Yaani ni mwembe mwitu unaofanana na mwembe lakini sio mwembe. Kuna watu wengine ni waamini, wanasema kwamba wana Roho Mtakatifu ndani mwao, lakini sasa Na wanafanya maishara na mengine, lakini tunda la Roho alimo ndani mwao. Ina maana wale watu wana roho chafu, si Roho Mtakatifu.
Alimo ndani yao. Ndiyo. Ndiyo.
Maana aliye na Roho Mtakatifu lazima tunda la Roho lionekane kwake, lenye kuwa na sehemu kubwa 9 au kenda.
Lipatikana. Ndiyo, ndiyo. Amen, amen.
Haleluya.
Amen, amen.
Bwana ni mwema sana.
Amen.
Bwana ni mwema sana. Acha tuone kwanza hizo sehemu 9. Tuanze kuona sehemu ya kwanza ya hilo tunda la Roho ambalo limezaliwa na Roho Mtakatifu ndani ya mwamini. Sehemu ya kwanza ni upendo. Sehemu ya kwanza ya lile tunda la Roho ni upendo. Ni upendo. Tunda hilo tunaweza kulifananisha kama vile na tunda la mkomamanga. Nafikiri kila mmoja wetu anafahamu tunda la mkomamanga.
La mkomamanga, ya.
Lile tunda
Ninaamini wamoja wanaijua.
wamoja wanalijua na wengine inaweza kuwa vigumu labda kulifahamu.
Ya. Ndiyo, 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 ndiyo.
Lile tunda la mkomamanga, unisikilize vizuri, ni tunda linakuwa kiviringo namna hii. Sasa linakuwa na kava yake juu, lakini ile kava ya juu ile inakuwa ndani yake inaficha mbegu zingine ndogo ndogo mle ndani.
Ndiyo.
Sasa ukipasua lile tunda la mkomamanga, mle ndani mnakuwa mbegu mwingine ambao mnakuwa wekundu na inakuwa na rangi ya damdamu sana.
Ndiyo.
Ndio mbegu ambazo watu wanakula, unawasaidia. Sasa ile kava yake ya juu ile, ukilichukua lile tunda, ule mkomamanga wote hivi, yani unaitwa mkomamanga wakati wote unakusanywa uko pamoja na zile mbegu ziko ndani mwake.
Ndiyo. Ndiyo, ndiyo.
Sasa wote unaitwa mkomamanga. Ndivyo jinsi upendo ambao ni tunda la Roho ulivyo. Sehemu ya kwanza ya tunda la Roho ni ule upendo. Sasa ule upendo, ukiangalia ndani ya upendo, ule upendo ni kama vile kava ya lile tunda.
Ndiyo, ndiyo.
Sasa ukiangalia ndani mwake ndo mnapatikana sehemu zingine, zile zingine 8, kwa kukamilika zile sehemu 9 za tunda la Roho Mtakatifu zinaonekana mle ndani.
Amen, amen. Ndiyo. Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Bwana atusaidie sana.
Amen.
Kwa hiyo upendo ni sehemu ya kwanza ya tunda la Roho. Ni sehemu ya kwanza ya tunda la Roho. Na upendo huu ambao tunauona kwenye sehemu ya kwanza ya tunda la Roho, katika Kiyunani unaitwa agape.
Agape, yes.
Unaitwa agape.
Ndiyo, ndiyo.
Na huo upendo unakwenda kusema juu ya nini? Unamaanisha nini? Upendo huu yaani ni kumjali mwingine na kumfanyia mema bila malipo.
Ndiyo.
Bila malipo. Ndio upendo huu ambao unaitwa tunda la Roho. Yaani kumjali mwingine na kumfanyia mema bila kujali malipo na bila kutumainia kulipwa.
Amen.
Maana watu wengi duniani wanaweza kusema wanapenda mtu, lakini anampenda kwa ajili ya faida fulani, kwa sababu apate mambo fulani. Lakini sasa upendo huu unaozaliwa na Roho Mtakatifu ndani ya mwamini, yaani ni upendo usiojali faida, usiojali malipo. Kama ninasema ninakupenda, lazima nikupende bila kujali faida na bila kujali malipo, na nikutendee mema bila kubagua, bila kubagua.
Ndiyo, ndiyo. Amen, amen.
Kwa hiyo mtu aliye na upendo wa Roho Mtakatifu, wa tunda la Roho Mtakatifu, ajali faida kwa mwingine.
Ajali faida kwa mwingine.
Ajali faida kwa mwingine. Tuko pamoja mchungaji?
Amen, amen.
Huo ndio upendo ambao tunda la Roho ambalo limezaliwa na Roho Mtakatifu ulivyokuwa.
Tunaendelea na mafundisho.
Sijui twaweza kusoma kwanza kitabu cha Warumi sura yake ya 5 na verse yake ya 5. Tusikie Biblia inasema nini.
Sura yake ya 5 na versi yake ya 5, kitabu cha Warumi inasema hivi: natumaini halita hayarisha, natumaini halita hayarisha, kwa maana pendo la Mungu limekwisha kumiminwa katika mioyo yetu na Roho Mtakatifu tuliyepewa sisi.
Ndio, ubarikiwe mchungaji. Ndio.
Amen.
Amen. Ya kwamba pendo la Mungu limekwisha kumiminwa katika mioyo yetu na Roho Mtakatifu tuliopewa sisi. Kwa hiyo ukiwa mwamini wa haki na kweli ambao umemwamini Yesu kuwa Bwana Mwokozi wako, lazima Roho Mtakatifu amimine upendo ndani yako.
Amen.
Amimine upendo ndani mwako.
Amen, amen.
Na kama akiumimina upendo ndani mwako, unakuwa na upendo usiojali faida kwa mtu mwingine.
Unakuwa na upendo usiojali faida kwa mtu mwingine.
Amen.
Na upendo huo si upendo wa unafiki. Maana upendo wa unafiki ni upendo unaojali faida.
Ndiyo.
Hatutafasiria juu ya namna za upendo katika Kiyunani. Maana kuna namna nyingi za upendo katika Kiyunani.
Ndiyo.
Kuna upendo wa agape, kuna upendo wa fileo, kuna upendo wa erosi.
Tatu.
Yaani kuna namna za upendo.
Na kuna moja ine.
Na kuna ingine ya nne ni upendo wa Philadelphia.
Yes.
Kuna upendo wa Philadelphia. Lakini hatutazizungumzia leo namna za upendo.
Amen, amen.
Hatutazizungumzia leo namna za upendo.
Ndiyo, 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 ndiyo.
Lakini tunazungumzia kuhusu upendo ambao ni wa agape, ambao umemiminwa na Roho Mtakatifu ndani mwetu, upendo usiojali faida.
Amen. Upendo usiojali faida,
Upendo usiojali faida, usio wa unafiki kabisa.
usio unafiki.
Maana upendo wa kujali faida ni upendo wa unafiki huo. Ni upendo wa unafiki. Twaweza kusoma tena Wakorinto wa kwanza sura yake ya 14 verse ya kwanza hadi verse ya 8. Wakorinto wa kwanza sura ya 14 verse yake ya kwanza hadi verse yake ya 8.
Sura yake ya 14 ndiyo.
Tusikie maandiko anasema nini.
Inasema hivi: ufuateni upendo kutaka sana karama za rohoni, lakini zaidi kama mpate kuhutubu.
Amen. Mm. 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 Mm.
Mpate kuhutubu. Maana yeye anenaye kwa lugha hasemi na watu, bali husema na Mungu.
Mm. Mm. Mm.
Maana hakuna asikiaye, lakini anena mambo ya siri katika roho yake.
Mm. Mm.
Bali yeye ahutubuye asema na watu maneno ya kuwajenga, kuwafariji na kuwatia moyo, na kuwatia moyo.
Mm. Mm. Ndio. Mm. Mm.
Yeye anenaye kwa lugha hujijenga nafsi yake, bali hatubuye hulijenga kanisa.
Mm.
Nami nataka nyinyi nyote mnene kwa lugha, lakini zaidi sana mpate kuhutubu.
Mm. Mm. Mm.
Maana yeye ahutubuye ni mkuu kuliko yeye anenaye kwa lugha, isipokuwa afasiri, ili kusudi kanisa lipate kujengwa.
Mm. Amen. Mm. Mm.
Ila sasa ndugu, nikija kwenu kunena kwa lugha, nitawafaidia nini isipokuwa nasema nanyi kwa njia ya ufunuo, au kwa njia ya elimu, au kwa njia ya hutoba, au kwa njia ya fundisho?
Mm. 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 Mm.
Hata vitu visivyo na uhai vitoapo sauti, ikiwa ni filimbi, ikiwa ni kinubi, visipotoa sauti zilizo na tofauti, utatambulikanaje ni wimbo gani unaopigwa kwa filimbi au kwa kinubi?
Mm. Mm.
Yeah. Kwa maana baragumu ikitoa sauti isiyojulikana, ni nani atakayejifanya tayari kwa vita?
Mm. Mm.
Amen.
Amen. Amen.
Amen.
Rudia ile vesi yake ya kwanza tu ya ile sura ya 14.
Versi yake ya kwanza inasema hivi: ufuateni upendo na taka sana karama za rohoni, lakini zaidi kwamba mpate kuhutubu.
Mm. Mm. Mm.
Amen.
Amen. Biblia inasema ya kwamba ufateni upendo na mtake sana karama za Roho. Na katika hizo karama za Roho zaidi sana mpate kuhutubu.
Kuhutubu.
Sasa kama tunaambiwa tufuate upendo, ina maana tuwe na upendo ambao ni ule wa tunda la Roho Mtakatifu, na tufuate sana huo upendo.
Amen.
Hata wakati tunapotumia karama za Roho, sisi waamini wa haki na kweli lazima tuzitumie kwa upendo, kwa upendo.
Amen.
Maana anayetumia karama kwa upendo anataka wengine wafaidike zaidi yake yeye, zaidi yake yeye. Lakini kuna wengine wanatumia karama pasipokuwa upendo wa Roho Mtakatifu, yaani wanajifaidisha wenyewe, hawataki faida ya mwingine. Ndio maana Paulo anaeleza pale ya kwamba watake sana kuhutubu, maana kama wakinena kwa lugha na watu wengine hawasikii, hawatajengeka, hawatafaidika chochote. Lakini kama watanena kwa lugha kutumia zile karama kwa upendo wa Mungu usiojali faida, basi watafaidisha pia wengine.
Amen.
Huo utakuwa ni upendo uliokamilifu. Kwa hiyo tufuate sana upendo, tufuate sana upendo, maana hilo ni tunda la Roho, hilo ni tunda la Roho.
Amen, amen. Amen, amen. Ni tunda la Roho.
Na hiyo ndiyo sehemu ya kwanza ya tunda la Roho, ni sehemu ya kwanza ya tunda la Roho. Acha tusikie Waefeso. Kuna maandiko mengi hapa tutayasoma. Tusikie Waefeso sura yake ya 5 verse yake ya 2.
Waefeso sura yake ya 5 verse yake ya 2 nasema hivi: Mkaenende katika upendo kama Kristo naye alivyowapenda nyinyi, tena akajitoa kwa ajili yetu sadaka na dhabihu kwa Mungu kuwa harufu ya manukato.
Amen. Amen. Ya manukato.
Zikataeni njia za kipagani. Amen.
Amen.
Mm.
Biblia inasema ya kwamba tuenende katika upendo kama Kristo na yeye alivyoenenda katika upendo akajitoa nafsi yake kwa ajili yetu.
Mm.
Je, ndugu yangu, lazima ujiulize, je, maisha yako ya Ukristo unaenenda katika upendo?
Mm.
Je, unaweza kujitoa kwa ajili ya mwingine bila kutaka faida?
Mm.
Hebu angalia Kristo, upendo wake aliyotupenda sisi. Alijitoa nafsi yake kwa ajili yetu, lakini si kwa sababu sisi tumfaidishe, maana tusingelikuwa na kitu chochote sisi cha kumfaidisha.
Mm. Mm.
Lakini yeye alitupenda bila kujali faida, bila kujali faida, bila kujali malipo ya kwamba sisi tumlipe.
Mm. Mm.
Kwa hiyo na sisi pia tuenende kwa upendo huo huo. Kwa hiyo mtu aliye na Roho Mtakatifu, upendo unaonekana ndani mwake, tena upendo ulio kamilifu kabisa, usiojali faida, usiojali faida, usiojali malipo.
Amen. Mm. Amen. Mm. Mm.
Lakini watu wengine akitendea mtu jambo fulani la upendo, anapenda yule mtu amrudishie tena, amrudishie, amfaidishe siku nyingine inayokuja labda.
Mm. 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 Ni ajabu.
Na kama yule mtu akusema hata nashukuru, anakuwa anasema kwamba ule akwaje hata anashukuru.
Ni vigumu.
Hata kama ukimpa kitu hawezi kukushukuru.
Ni vigumu.
Hawezi kukushukuru.
Mm.
Lakini wewe usingoje mpaka watu wakushukuru, usingoje mpaka watu wakufaidishe.
Mm.
Wewe tenda mema tu na uende zako.
Na uende zako.
Hilo ni tunda la Roho Mtakatifu.
Tenda mema na uende zako.
Lazima upendo wako uonekane kwa watu wote, uonekane kwa watu wote pasipo kubagua, maana ni tunda la Roho Mtakatifu linalozaliwa ndani mwako, linalozaliwa ndani mwako.
Mm. Mm. Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen, amen. Amen, amen.
Waweza kusoma Wakolosai sura yake ya 3 na verse yake ya 14.
Mm. Sura yake ya 3 na verse ya 14 nasema hivi.
Ndio.
14 nasema hivi. Zaidi ya hayo yote jivikeni upendo, ndiyo kifungo cha ukamilifu.
Amen.
Amen.
Amen. Ya kwamba zaidi ya hayo yote jivikeni upendo, ndio kifungo cha ukamilifu.
Mm. Mm. Jivikeni upendo. Mm.
Oh.
Mm.
Kumbe mtu kukamilika kuwa ni Mkristo alali ambaye ni mwamini wa haki na kweli, lazima aonekane kuwa amejivika upendo, ana vazi la upendo.
Mm. Mm. Mm.
Kama jinsi tulivyosema ya kwamba upendo ni sehemu ya kwanza ya tunda.
Mm.
Mfano wa tunda la mkomamanga linakuwa na ile kava ambayo inaficha mambo mengine, matunda mengine madogo madogo mle ndani ukilipasua.
Ndiyo, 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 ndiyo.
Sasa ule ndio upendo.
Mm.
Kwa hiyo na sisi juu yetu wa Kristo wa haki na kweli, zaidi ya mengine yote ambayo tunaweza kuyafanya, kwanza ndani yetu tuonekane tumejivika upendo.
Mm. Upendo.
Kwa hiyo watu wanapotusogelea waone upendo tunao, waone upendo tunao, na huo ndio ukamilifu wetu.
Amen, amen. Mm.
Kama hatuna upendo, ina maana hatujakamilika katika Ukristo, tutakuwa hatujakamilika katika Ukristo.
Mm. Mm.
Lazima kwanza upendo uonekane ndani mwetu. Tunazungumza upendo tena usiojali faida.
Amen, amen.
Usiojali faida.
Upendo usiojali faida.
Na hizo ni alama ambazo utamjulia mtu ya kwamba huyu ana Roho Mtakatifu.
Mm.
Si kwa sababu anasema kwa lugha, si kwa sababu anafundisha sana, si kwa sababu anahubiri sana, si kwa sababu anatenda miujiza, lakini upendo kwanza uonekane ndani mwake.
Hapana. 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 Mm. Mm. Ndiyo.
Amejivika upendo au hajiviki upendo?
Hawajibiki upendo.
Amejivika upendo au hajiviki upendo?
Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Maana ikiwa kama hana tunda la upendo ndani mwake, ina maana hana Roho Mtakatifu ndani mwake.
Mm.
Na kama hatakuwa na Roho Mtakatifu, ina maana atakuwa iko anatumikishwa na roho mwingine wa giza, na roho mwingine wa giza.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo. Roho mwingine wa giza. Ndiyo, ndiyo kabisa.
Bwana Yesu atusaidie sana, wana wa Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen, amen. Amen, amen.
Zaidi ya yote jivikeni upendo, ndivyo jinsi Biblia inasema. Kwa hiyo hiyo ndio sehemu ya kwanza ya tunda la Roho, ya tunda la Roho.
Ndiyo, ndiyo.